Njia ya pili ni kupitia biashara. Kwenye eneo hili ni pale mtu anapoinuliwa na kupewa kibali cha kipekee na Mungu kufanikiwa katika biashara. Yaani Mungu anampa kitu cha kipekee ili aweze kufanikiwa kibiashara. Pengine ukawa umesoma sana lakini hauhitaji kufanya kazi popote pale katika labda kazi za kiserikali, lakini wewe kinachokuja akilini mwako ni biashara. Sasa hiyo elimu ni kwa ajili ya kumodify au kulink mambo yako ya kibiashara uyaendeshe vipi. Kwa hiyo ni kusudi ambalo Mungu anakukabidhi. Sasa mtu wa namna hii mara nyingi huwa anaanzia chini wakati kila mtu anamuona, na kisha anakuwa mkubwa kwenye eneo lake la biashara, kiwango cha kuwa ni tegemeo la kifedha katika ukoo au familia yake. Mara nyingi watu wa namna hii huwa wanakuwa wameonekana na kila mtu tangu akiwa wanaanza hadi wanapokuwa wakubwa kabisa, na wakiwa tegemeo la kutosha kwenye familia zao. Hii inaweza kutokea kwa sababu katika familia husika hakuna mtu ambaye amefanikiwa kuinuka kielimu au kiujuzi au kibiashara au kwa namna yoyote ile, na badala yake Mungu anaamua kutumia njia hii ili kuwakwamua familia husika kutoka kwenye changamoto zao. Sasa kama ninakuzungumza wewe, pengine unajiona ndani yako una jukumu zito la kuikomboa familia, la kukomboa ukoo na kizazi kijacho. Kwa ajili ya vizazi vijacho uweze kukomboa, ujiepushe na swala la kiumaskini katika ukoo, ujiepushe na swala la kiumaskini katika familia, ujiepushe na swala la kiumaskini katika koo zijazo, lakini pia ujikwamue kwenye eneo la kukataliwa kataliwa na maeneo mbalimbali ambayo ni changamoto katika ukoo. Pengine labda hakuna mahusiano ya kudumu katika ukoo wenu, pengine labda kila anayeolewa anaachika au kila anayesoma hamalizi, hafiki elimu ya juu, lakini wewe umejikuta umefika elimu ya juu sana na hautamani hata kuwa na ajira serikalini, ila unatamani kuwa mfanyabiashara mkubwa. Sasa hili ni eneo pia ambalo Mungu analitumia kwa hawa watu ambao ni wakombozi wa familia. Sasa hiyo elimu yako ni unapaswa kuwa kule ndio, lakini ni kwa ajili tu ya kulinki hili eneo lako la biashara, kwamba elimu yako utaweza vipi kumanage masuala ya biashara ili uweze kufika kule unakotakiwa kuwa. Wewe ni mkombozi wa familia. Kama ninakuzungumza, niandikie hapo comment, alafu tuendelee kujifunza. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, basi subscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mpya na kila update ambazo tutakuwa tukizituma kila siku. Endelea kujifunza na njia nyingine ya tatu. Na wewe kama ni mgeni katika chaneli yetu, basi bonyeza subscribe ili uwe mwanafamilia katika chaneli yetu, na utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mpya na kila update ambazo tutakuwa tukizituma kila siku. Sasa hebu tuangalie njia ya tatu, ni kupitia cheo au nafasi. Hapa anatokea mtu ambaye anafanikiwa kupata nafasi ya ushawishi au cheo ambacho kinampa mamlaka na sauti kubwa katika familia au ukoo wake. Kama wewe haunielewi kabisa ninachokizungumza, basi fuatilia somo la kwa dalili hizi wewe ni mkombozi wa familia. Ukianzia kule utajifunza mambo mengi sana, au anza na njia ya kwanza, njia ya pili, na hii sasa ni njia ya tatu ambazo Mungu anazitumia kusema na mkombozi wa familia au kumsaidia mkombozi wa familia ili aweze kufaulu yeye ajikwamue, ndipo aweze kukwamua wale wenzake wanaomtegemea na kukwamua kizazi kijacho kutoka kwenye mipaka au changamoto ambazo imewekewa familia au ukoo ambavyo sasa imetokea mpaka hakuna mtu hata mmoja katika ukoo anaweza kuvuka mstari fulani au level fulani ya kimaisha, na wanajikuta sasa wanaishia level za chini chini. Sasa wewe ukajikuta umeinuliwa na Mungu, uvuke eneo fulani tofauti kabisa na watu wote kwenye ukoo wako au kwenye familia yako, na ndipo uweze kujikwamua. Sasa Mungu anatumia eneo la cheo au nafasi.
Mara nyingi mtu anaweza kupata cheo au nafasi hii kupitia elimu yake aliyosoma au kupitia kipaji chake. Nafasi hii anaweza kuipata kupitia sekta binafsi au sekta ya umma. Hapa ndiyo unakuta kwenye familia anatokea mtu anapata cheo kikubwa kwenye kampuni fulani, anakuwa boss au anapanda cheo serikalini, kuteuliwa kwenye nafasi fulani, au wakati mwingine anagombea nafasi fulani ya kisiasa na anashinda, anakuwa kiongozi mkubwa sana. Lakini sio siasa tu, hata kwenye biashara anakuwa mfanyabiashara mkubwa sana, au mambo mengine. Hata kama ni kwenye masuala ya kivipaji, basi anakuwa na uwezo mkubwa sana. Njia ya namna hii inamsaidia sana mkombozi wa familia kuweza kufika kwanza yeye anakotakiwa kuwa, ndipo aweze kuwakwamua wale wenzie. Sasa kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, usisahau kusubscribe, tuendelee kujifunza, usiache kuandika comment hapo. Lakini kama wewe sio mkombozi wa familia ambaye nakuzungumza, basi share ujumbe huu kwa mtu ambaye unaona kabisa kwamba ni mtu anapitia changamoto nzito nzito, pengine hata katika familia wanamtegemea sana, labda ni mtu anayetegemewa sana, basi usiache kushare ujumbe huu ukamtumia. Utakuwa umefanya jambo la kiungwana sana kumuokoa na kuokoa kizazi chake. Na wewe unaweza ukaona kama unafanya kitu kidogo sana, lakini kitendo tu cha kushare hii video ukamfikishia ujumbe akausoma, ukambadilisha level za ufikiri wake na mitazamo yake, akachukua hatua, akajikwamua, wewe utakuwa umeshiriki kwa kiasi kikubwa sana kukomboa vizazi vyake kutoka kwenye ukoo wake. Kwa hiyo utakuwa umefanya jambo kubwa sana, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tuendelee kujifunza njia nyingine. Njia nyingine ya mwisho, nilisema nitafundisha njia nne ambazo Mungu anazitumia kwa mkombozi wa familia kumuinua. Njia ya nne na ya mwisho ni kupitia kipaji. Kupitia kipaji alichonacho. Mkombozi katika njia hii huibuliwa kupitia kipaji chake cha kuzaliwa nacho. Kipaji alichonacho kinamfanyia nafasi, kinamtengenezea jina na kinampa sauti, kisha kinampa pesa ambayo inamfanya kuwa mtu muhimu kwenye familia husika. Kwa hapa kipaji kinaweza kuwa cha kutumia sauti kama vile mwimbaji, au kinaweza kutumia nguvu za yani nguvu zake kama vile mchezo wa mpira wa miguu au michezo aina mbalimbali, au kinaweza kutumia mikono, yani kipaji kikatumia mikono yake kama vile mchoraji, umeona, mfumaji, lakini na kadhalika. Ni mambo mengi, ni vipaji vingi, vingi sana, au uandishi wa vitabu na mambo mengine mengi. Kwa sababu ya nguvu ya kipaji, mara nyingi mtu anayeinuliwa kwa njia hii huwa anakuwa amebeba jina la familia na ndio kulitangaza na kulifanya lijulikane kila mahali. Sasa hebu jaribu kutafakari, je, unapokagua kwenye familia yenu Mungu amemuinua mkombozi wenu kwa njia gani? Jaribu kutafakari afu niandikie hapo comment. Lakini pia kuna mtu yeyote aliwahi kuinuliwa kwenye familia yenu huko nyuma kama mkombozi kupitia njia yoyote kati ya hizi nne ambazo nimekwisha kuzifundisha? Aliishi wapi? Jaribu kuniandikia tu comment hapo tuendelee kujifunza. Lakini pia tafakari, unaweza kutaja majina ya watu ambao unafikiri wameinuliwa kwa kuwa wakombozi kwenye familia yenu kupitia njia yoyote. Anaweza asiwe mmoja, wanaweza kawa ni wawili na kadhalika, lakini mara nyingi Mungu hutumia mtu mmoja. Jaribu kuniambia kupitia njia hizi ambazo nimekwisha kuzifundisha. Uweke komenti yako hapo chini tuendelee kujifunza. Healthy Life to You. Usisahau kusubscribe na kushare ujumbe huu kwa watu muhimu sana ambao wanatakiwa kuusikia. Utakuwa umeokoa kizazi.